Katika jina la Yesu ninakushukuru na kulinua jina lako nikisema ni asante kwa mtumishi wako Bwana. Anapogawa neno Bwana, naomba ukamtumie Bwana majeshi. Roho ya kuiba mawazo na roho ya confusion ninaikanya na kuiharibu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Mary, Mama Jeria, Mama Blessing. Nimeokoka na mpenda Yesu. Namshukuru maana amenilinda pamoja na nyumba yangu, tuko wazima. Namshukuru na mbarikiwe. Mnaweza keti. Praise God. Mahubiri ya siku ya leo inatoka katika kitabu cha Isaia 41 10 to 16.
Kitabu cha Isaya mlango wa 41
10 to 16.
10 na Isaiah 41 10 to 16 kwa Kiswahili. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Maana mimi Bwana Mungu wako nakushika mkono wako kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, sema Bwana. Na mkombozi wako ni Mtakatifu wa Israeli. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno, utaifisha milima na kuisaga, nawe utafanya milima kuwa kama makapi. Na sita, utawapepeta na upepo utawapeperusha, upepo wa kisulisuli utawatawanya, nawe utamfurahia Bwana, utajitukuza katika Mtakatifu wa Israeli.
Praise God. Praise God again. Mchana wa leo nimekuja kuambia Mungu ako pamoja nawe. Usiogope kwa jambo lolote. Praise God. Haijalishi hiyo shida uko nayo umepitia kwa muda una kiasi gani. Praise God. Mungu ako upande wako na atakupigania. Praise God. Haijalishi umelia kiasi gani. Praise God. Mungu ako pamoja nasi na anatujua. Praise God. Amesema maadui wetu anaweza kuwasambaratisha. Praise God. Haijalishi wamepigana na wewe kiasi gani. Praise Unapigangwa vita, unajiangalia, unashindwa, kwani Mungu amekuacha? Praise God. Majaribu yamekuwa mengi katika hii safari ya wokovu. Praise God. Lakini Mungu mchana wa leo anasema ako na sisi, atatushika mkono. Praise God. Usitembee peke yako. Praise God. Tembea na huyu Mungu na hutaaibika. Praise God. Anaenda kutuheshimisha mahali tulidharauliwa. Praise God. Mahali ambapo tulionekana hatufai. Praise God. Anaenda kutuheshimisha mbele ya adui zetu. Praise God. Atatufanya kuwa watu wa maana mbele za macho yao. Praise God. Wenye walituona hatufai wakaona tunafaa tu kuangamia. Mungu leo amesema yu pamoja nasi. Praise God. Usiogope. Praise God. Saa zingine uoga inakuwa mingi, unaona ni kama Mungu amekuacha. Praise God. Na nikawa nilipokuwa nasoma haya maandiko jana, nikakumbuka kuna wakati mtoto wangu alikuwa mgonjwa, huyu mdogo, na nilikuwa nimpeleke hosi aende kwa theater. Praise God. Na saa hiyo alikuwa kitu miaka 2 na nusu. Praise God. So uoga ilikuwa mingi, hata kama bado nilikuwa namtumainia huyu Mungu, uoga ilikuwa mingi. Praise God. Na nikajitayarisha vizuri, nikaenda huko Katondo. Praise God. Walipokuwa wanaingia kwa theater, walikuwa wanaenda 1 hour, mtoto anatoka. Praise God. Wangu alipoingia alikaa 1 hour 30 minutes. Praise God. Watu wote huko wakaanza kuniangalia juu kila mtu alifikiria mtoto amekufa. Praise God. Lakini mimi hiyo wiki ndio niende, nilikuwa nimeomba sana na Mungu akawa ameniambia mtoto ataingia kwa theater na atatoka. Praise God. Nilipokuwa pale, 1 hour imeisha 30 minutes, daktari akakuja. So mimi nangoja akuje na ripoti mzuri. Aliniambia, "We mam, kuja." Mimi nikaenda. Akaniambia, ulikuwa umesign makaratasi ya theater, hebu kuja uconfirm signature. Praise God. Hapo hapo nikajiuliza, kwani Mungu umeniacha ama kumeenda aje? Praise God. Na haikuwa rahisi. Haya, mimi nikamfuata, na nilipokuwa namfuata nikachukua baby shawl ya mtoto juu mimi niliambia Mungu mimi naendea mtoto kwa theater lakini sio maiti. Praise God. Na nilipofika juu theater iko third floor, nilipofika second floor nikasikia mtoto akilia. Praise God. Na hapo na hapo nikajua Mungu hajaniacha. Praise God. Mchana wa leo hiyo jambo limekutisha, usiogope. Praise God. Shetani hana nafasi maishani mwako. Praise God. Shetani hana nafasi maishani mwako. Praise God. Na usimpatie nafasi. Praise God. Ukae kwa maombi, mtafute huyu Mungu na atapatikana. Praise God. Praise God. Saa zingine mambo inakuwa mzito, hata kama unaomba, situation inaendelea kuwa mbaya, lakini mchana wa leo nakwambia Mungu yuko pamoja nawe. Praise God. Anasema amekushika mkono. Praise God. Kwa hivyo usiogope chochote. Praise God. Anasema maadui zetu wanaenda kuwasambaratisha. Praise God. Ni wengi ambao wanakuangalia wanaona tu wewe unaendelea kuisha. Praise God. Lakini Mungu akikuangalia anaona kuisha. Praise God. Praise God again. Usikufe moyo. Mchana wa leo nakutia nguvu nikikwambia Mungu yu pamoja nawe. Praise God. Hata safari ikikuwa mzito hata ama ndefu namna gani, Mungu atatufikisha mahali alituahidi. Praise God. Na ndio mwimbaji akaimba akasema, umeahidia Bwana huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi. Mungu amesema hakuachi. Praise God. Hadi mwisho wa dahari anaenda pamoja na wewe. Praise God. Mtumainie huyu Mungu na ukae kwake. Praise God. Usitoke hapa, tafuta mtu Mungu Nitafikisha hapo. Awabariki.
Haleluya, pigia Bwana makofi mazuri. Usiogope. Haleluya. Sina hofu, sina shaka, kesho yangu Yesu anashughulika. Sina hofu, sina shaka, kesho yangu Yesu anashughulika. Oh, Yesu anashughulika. Oh, Yesu anashughulika. Oh, Yesu anashughulika. Haleluya. Usiogope, maana Yesu anashughulika. Usiwe na hofu, usiwe na shaka. Mambo yanaweza kuwa mazito, haleluya. Mambo yanaweza kuwa magumu, mambo yanaweza onekana kana kwamba hayawezekani, lakini kuna jambo moja ambalo linajua, Mungu wetu ni Mungu ambaye anaweza. Praise the Lord. Hallelujah. Na anasema ako pamoja nasi. That is one of my favorite. Hallelujah. One of my 18 favorite teachings. Hallelujah. Don't be afraid. Najua iko favorite kwangu kwa sababu that is hiyo ndio ujumbe nilipokea wakati niliitwa kuhubiri. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Ya kwamba don't be afraid. Afraid. Jeremiah chapter 1 verse 8. That is the message I received when I was called to preach. Nikiwa mtu ambaye siwezi ongea na mtu dakika. Hata nikianza kuongea na wewe machozi inalengalenga kwa macho. Hallelujah. Lakini Mungu akaniambia do not be afraid. Jeremiah chapter 1 verse 8. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Praise the Lord. Usiogope hata kama mambo yanawezaonekana kana kwamba hayawezekani. Unajua kuna wakati unaweza fika mahali uone kana kwamba siendi zaidi ya hapa, lakini wacha nikuambie, Jehova ako na uwezo, Jehova ako na mamlaka, Jehova ako na nguvu, Jehova anatengeneza njia, Jehova anasema atakuokoa hata ukipitia kwenye maji ya mafuriko, anasema hayatakubeba, maana atakuwa pamoja na wewe. Hajasema ya kwamba mafuriko hayatakuja, mafuriko yatakuja. Shida ni kwamba sisi tunakaa tunaishi, tunategemea na kulia, hatutaki kukutana na mafuriko, lakini Jehova hakusema mafuriko hayatakuwa, alisema mafuriko yatakuwa, lakini usiogope. Yatakuwa, lakini usiogope, maana nitakuwa pamoja nawe. Hata moto inaweza kuja ikichoma kila kitu, lakini wewe unapomtumainia usiogope, maana ile moto haitakuchoma, ile moto haitakumaliza, ile moto haitakuteketeza, ile moto haitakuangamiza, maana Jehova anasema nitakuwa pamoja nawe. Kama kuna kitu kinanifurahisha, ni hakikisho ya kwamba atakuwa pamoja nasi. Hata nini ifanyike, atakuwa pamoja nasi. Hata ikikuwa mzito aje, atakuwa pamoja nasi. Hata ikikusumbua kama unakosa usingizi, kuna wakati nilikuwa nimesukumwa na mambo mpaka sikuwa nalala. Nilienda hospitali baada ya kukaa siku 7 bila kulala, wiki mzima, usiku hata Dawa very strong ya usingizi. Ukimeza hivi katembe pamoja, haumalizi dakika moja umelala. But hata still, baada ya kumeza hiyo sikulala. Mpaka akaniambia hii yako sio normal. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Lakini wakati niliingia maombi, nikaanza kuomba, nikafunga siku 3. Nakumbuka nilienda Mizpa Prayer Center, nikaomba siku 3 ya fasting, bila kukula, bila kukunywa, usiku na mchana. Wakati watu wanalala, ninaamuka ninaenda, kwa sababu tayari sikuwa na usingizi. Acha nikwambie, baada ya kutoka huko nilikuwa nalala kama mtoto, nilikuwa nalala kama mtoto, hata sikujua vile lile jambo liliondoka. Wacha nikwambie, usiogope, Jehova ako pamoja na wewe. Usiogope, Jehova ako pamoja na wewe. Ako tayari kukulinda, ako tayari kukushikilia, ako tayari kukuongoza, ako tayari kukupigania. Iwe ni wangu. Fear not. Fear not. Fear not. I love you. Hallelujah. I will be with you. Fear not. Usikate tamaa. I will be with you. Says Jehovah. Usivunjike moyo. I will be with you. Says Jehovah. Usitoroke. Usipitie njia ya mkato. I will be with you. Anasema Jehova. Hallelujah. Unajua kuna watu wanaona mambo yamekuwa mazito. Mpaka anaona landlord anakuja na kivuli kikubwa anaekelea kwa mlango. Anajua hapa sasa, wacha nipite shortcut. Hallelujah. Sababu mwenzako mwambie usipite shortcut. Hata landlord akikuja na kifuli tano, usipite shortcut. Jehova ako pamoja na wewe. Hata watoto wakifukuzwa nyumbani school fees, na hauna hiyo pesa kabisa, usipite shortcut. Hallelujah. Jehova ako na wewe. Ukimtumainia anatengeneza njia. Ukimtumainia anakata hiyo kifuli. Amen. Fear not. Simama kwa miguu yako. Fear not. Na ndiposa nilikwambia mwaka huu cheka hata wakati mambo ni mazito, cheka. Haleluya. Cheka kama mgoroki. Mpaka hata wale umechanganyikiwa. Haleluya. Hata watu wanakuja na kifuli. Kufa kicheko. Mpaka labda unasema huyu amerukwa na akili. Anarudi na kifuli yake. Unaenda kutafuta pesa. Haleluya. Amen. Hata watoto wakifukuzwa, uwarudishe shuleni. Ukifika kwa ofisi, cheka. Mwalimu anakuambia wewe umekuja. Anaona vile amegonga. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Fear not. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, nashukuru. Mshukuru tu Bwana kwa sababu hilo ni jambo la hakikisho, kupokea hakikisho ya kwamba yuko pamoja nawe, iwe iwalo. Ashukuru Mungu. Chukua tu nafasi ya kushukuru Mungu kwa sababu hata wengine wetu hata tangu mwaka uanze, tuko mwezi wa 5, sidhani kama umechukua nafasi ya kumshukuru Bwana kwa sababu hizo mwezi 4 zimepita. Shukuru Bwana, chukua tu nafasi. Kuna mambo ambayo umepitia Januari, lakini Bwana akakuja akashughulika. Ambia Bwana asante, Kwa sababu umetupigania, umetuonekania, umetulinda, umetuhifadhi, umetuzingira na damu ya Yesu Kristo, umetufunika na moto wa Roho Mtakatifu, umetuficha chini ya mbawa zako, mahali adui hawezi akatuona, hawezi akatufikia, hawezi akatudhuru. Na ndiposa Jehova umetupa hakikisho ya kwamba tusiogope, maana utakuwa pamoja nasi kila wakati. Asante Bwana mabwana, asante Jehova, katika jina la Yesu naomba nitakuamini. Amen. Piga Bwana makofi mazuri, makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Amen. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 God bless you. God do you good. Kuwa na wiki njema yenye baraka, ushindi na kibali ya Bwana. Amen.